Lakini sambamba na sikukuu iliyokuwa inaendelea, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tuliendelea na misako mbalimbali kutokana na taarifa tulizokuwa tunazipata kutoka kwa wananchi. Na moja ya mafanikio ambayo yamepatikana ni kutokana na tukio la wizi wa vifaa vya umeme. Ilikuwa tarehe 2 wa 6 2019 katika kijiji kinaitwa NAKAUGA kilichopo kata ya LITISHA tarafa Ruvuma Songea vijijini. Jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kuibiwa vifaa vya umeme ambavyo vinajulikana kwa majina ya Polymac 36, bolsi na nati zake 60, ambavyo ni mali ya shirika la umeme Tanzania, ambavyo thamani yake ni milioni 9,120,000, ambavyo vilikuwa vinasimamiwa na kampuni ya Namis Corporate Limited. Hawa ni wakandarasi wanaojenga miundombinu ya umeme wa REA kwa laini ya Maposeni na Kahuga. Jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hizo, kwa haraka tuliingia kazini, msako mkali ukawa umefanyika na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambayo ni Godfrey Ndiu pamoja na Emmanuel Komba. Huyu Emmanuel Komba ni fundi umeme. Baada ya kupata taarifa hizo kuwakamata, walikiri kufanya wizi huo na kwenda kuonesha mali hizo zilikuwa zimefichwa kwa mtu mmoja nyumbani kwake aliyetambulika kwa jina moja la James huko maeneo ya Mfaranyaki. Baada ya upekuzi kufanyika kwenye nyumba hiyo, mali zote zilizokuwa zimeibiwa ziliweza kupatikana. Na vifaa hivyo kama visingepatikana vingeathiri utekelezwaji wa mradi huo wa umeme wa REA kwa umbali wa kilomita 1. Mnaweza mkaona madhara ambayo angeweza wananchi wangekosa umeme kwa sababu ya watu wachache ambao waliamua kuchukua hivyo vitu kwa nia ya kufanya uharibifu au kupeleka mahala ambapo wanaweza kujua. Na wewe Ndio.
Godfrey Ndiu.
Hawa ndio waliokutwa na hivyo vifaa na wakakiri wakaenda kuvionesha walipokuwa wamevificha. Kwa hiyo jeshi la polisi tunaendelea na taratibu kuhakikisha kwamba anafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.